Kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tukio hili linafana, na ndio maana leo mwenezi nimekuja hapa Unguja. Nimekuja kwa mambo matatu tu. Jambo la kwanza, kuhakikisha shughuli hii inakwenda kama ambavyo Msichana au Mwanamke Initiative Foundation walitarajia iwe katika viwango hivyo, na ndio maana mimi niko hapa. Lakini nimekuja kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hiyo mechi ambayo imepangwa kati ya sisi na hao Makolo tunahakikisha tunawashughulikia. Lakini nimeambiwa ndani ya tamasha hili ukiacha mpira wa miguu pia kuna boxing, ambapo napo wameweka dabi ya Kizimkazi, ambapo mimi na Mwalimu Yanga ndio tutashiriki katika shindano hilo la boxing dhidi ya hao wenzetu Makolo. Kwa hiyo kwa sababu sisi Yanga tumezoea kushinda, basi naamini hata hilo pia tutawaeleza tunakwenda kushindaje. Sasa nianze na shughuli nzima ya hii ya Kizimkazi. Hii ni shughuli ambayo imefanyika kwa muda mrefu. Watanzania wamepata kufaidi mambo mengi yaliyofanyika huku, lakini yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa pamoja na sisi hasa kwenye michezo, kila Mtanzania analijua hilo. Sisi Yanga tunapotaja eneo la mafanikio yetu kwenye kimataifa, hatuwezi tukasahau kutaja neno la mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa. Mimi binafsi pamoja na elimu yote niliyosoma sikuwahi kufikiria siku moja kama ningeweza kufika Algeria. Lakini ninavyozungumza na nyinyi hapa niliweza kushuhudia fainali ya mechi ya shirikisho kati ya Yanga dhidi ya USM Alger nikiwa pale Algeria. Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais aliona umuhimu wa kuisaidia Yanga na kuipatia ndege ambayo sisi wana Yanga tulienda kuisupport timu yetu, na kwa bahati nzuri hatukumwangusha kwenye mechi ile. Yanga iliweza kuibuka na ushindi, ila kanuni hazikuturuhusu kuondoka na lile kombe. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana hata sisi Yanga tulipoambiwa kwamba kuna tukio hili na nyinyi mnapaswa mshiriki, hatukusita, kwa sababu tunajua tunayekwenda kushiriki naye ni mwanamichezo namba moja, na sisi hatuna sababu za kukaa nyumbani wakati mwanamichezo namba moja kwenye eneo lake la Kizimkazi ana jambo lake, afu sisi Yanga tukae nyuma. Haiwezekani. Jambo la mama ni jambo letu pia, na ndio maana leo tuko hapa. Sasa katika hili tukio tumeambiwa kwamba kuna mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Hapo sasa, hapo ndo kwenye eneo langu mimi. Nilifuatilia mechi iliyopita ya msimu ulioisha, nikaambiwa mechi imeisha kwa sare, ikaja tena matuta, ikatokea tena sare. Nikaenda, niliambiwa kocha wakati huo alikuwa Ally Kamwe. Kabla sijaja huko nikaenda kukaa naye kwanza chini. Ally Kamwe, hebu nieleze hiyo mechi ya msimu ulioisha ilikuwaje mpaka wewe ukafika nao penati, kwa sababu hawa sisi sasa hivi hawatuwezi kwa popote. Yanga hii ina haki ya kushinda popote mpaka mahakamani. Zipo kesi tumeshinda mahakamani, itakuwa uwanjani. Akanambia mwamuzi hakuwa upande wake, si ndio eh?
Ndio.
Sasa mimi nimekuja kocha msomi, kocha wa mpira, kocha wa makombe na rekodi nzuri sana, Watanzania wanajua. Nilianza vibaya, lakini grafu yangu ikapanda. Sasa hivi hakuna timu naweza nikaisimamia mimi ikashindwa kupata ushindi. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga wa hapa, kwenye mechi hii Yanga ni bingwa kabla mechi haijaanza. Kwa nini Yanga anakwenda kuwa bingwa? Sisi sasa hivi tupo kwenye kilele cha furaha, si ndio? Si ndio? Tupo kwenye kilele cha furaha. Tunaona Gamondi, tunamuona anachokifanya, wachezaji wetu tunawaona wanachokifanya. Sasa kitu gani ambacho mimi nikisema hata niibe tu ukurasa mmoja wa Gamondi nikaja kuutumia huku Kizimkazi afu nishindwe kuwafunga Makolo? Makolo wenyewe mpira tu. Makolo wenyewe mpira tu ule hawaujui vizuri. Si mnaona hata mambo wanayoyafanya au hamuoni? Si mmeona? Si mmeona TFF imetoa tamko leo? Si ndio? Sasa mimi niwaambie, Kizimkazi si hatuendi kupora mchezaji wa aina yoyote. Kizimkazi tumeandaa kikosi kilichokuwa imara kitakachoenda kuwashughulikia Makolo.